Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu msikilizaji, mahali popote unapoisikia sauti hii. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu ambaye ametupa neema ya kuwepo. Ni siku nyingine, ni mwezi mwingine, jina la Bwana litukuzwe. Tumejaliwa neema na kibali, ni upendeleo wa kiungu tu, hatukustahili. Ametupendelea Mungu, ameturidhia, ametupa siku, ametupa mwezi. Ni mwezi mwingine, ni mwezi wa 10, ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Jina la Bwana lihimidiwe. Nikupongeze sana wewe ambao umepata neema na kibali ili kuiona siku ya leo na mwezi mpya. Jina la Bwana litukuzwe. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru ya siku ambayo itatuongoza katika lango hili la mwezi na lango la siku ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa 10. Neno letu linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 45, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na kwa ajili ya Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa ijapokuwa hukunijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Mistari mizuri, neno la Mungu ambalo limejaa ahadi, limejaa nguvu. Anasema, anamwambia Koreshi, anasema haya ndiyo maneno Nabii Isaya anasema kila ambacho Mungu alikuwa akimwambia Koreshi. Anasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, siku zote huwa tunasema ondoa huyo aliyetajwa hapo katika Biblia, jiweke jina lako, weka watoto wako, weka kazi zako, weka kila chochote ulicho nacho unachotamani kukiweka. Anasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua malango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja-vunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mahali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni ahadi kubwa zilizoko hapo. Mungu anamwambia haya ndiye anayosema, na ndiye anayokuambia mpendwa unayenisikiliza. Anayasema haya, anayasema kwako, anayasema kwangu. Anasema nimekushika, ambaye nimekushika kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yako, ili kulegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango, ili kufungua milango. Ni mwezi mpya, ni lango la mwezi, ni siku mpya. Tunatamani kwenda mbele za Mungu kumwambia Bwana, nenda mbele yetu, tushike kwa mkono wako. Anaposema kwamba ili kulegeza viuno vya wafalme. Kumbuka mtu wa Mungu, mapambano yetu sisi hatupambani na watu, hatupigani na mtu mwilini. Ndio maana amesema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka. Na hapa anasema atatushika mkono na atalegeza viuno vya wafalme. Hiyo mioyo migumu italegezwa, au wenye mamlaka wakuu wa giza, mapepo wabaya watashushwa, wanaotupinga watashushwa. Ili kufanya nini? Kwa nini apambane na hawa? Kwa nini apambane na falme? Kwa nini apambane na mamlaka? Kwa nini apambane Na hawa wenye nguvu. Lengo ni nini? Anasema ili kutiisha mataifa mbele yako, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango. Asipovilegeza, asipopambana na wafalme, milango yetu haitafunguliwa. Anasema ili kufungua milango mbele yako, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Huenda kuna mahali ambapo hapajakaa sawa toka mwaka huu umeanza. Hebu twende mbele za Mungu tumwambie, Baba nenda mbele yetu, sawazisha pale. Wewe mwambie, siku zote huwa nasema, unaweza kulala na njaa wakati chakula kiko hapo. Mungu haingilii vita ambayo hujamkabidhi. Mungu haingilii vita ambayo wewe hujaanzisha, ambayo wewe hujapambana. Unapoinua mikono kwamba hapa tunaanza vita, naye anajua kwamba hapa kuna vita tunapigana, anakusaidia, anakupigania. Lakini ukiwa kuna vita na wewe umekaa chini umelala, unaendelea kulalamika, wala hata yeye hajishughulishi naye. Ndio maana Eli anasema mtakasieni Bwana vita. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kumtakasia Bwana vita. Mwambie Bwana tangulia mbele, sawazisha pale. Mwambie asawazishe kwenye nini? Ni ishu ya elimu, ni ishu ya kiuchumi, ni afya yako, ni kwenye ndoa hapana amani. Mwambie Bwana tangulia, sawazisha, ondoa, ondoa hiki, ondoa magonjwa, ondoa, semesha mwezi wako wa 10. Amen. Basi tutakwenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, tutakwenda mbele za Mungu. Tunapokwenda mbele za Mungu, kumbuka mtu wa Mungu, kitu cha kwanza, shukrani. Kuiona mwezi wa 10 ni neema. Jina la Bwana litukuzwe. Mshukuru Mungu, yaani mtukuze Mungu sana. Mwambie Mungu asante kwa namna hii ya ajabu. Ni wewe umeniwezesha kufika mimi mwezi wa 10. Maana walikuwepo wengi ambao walitamani kufika mwezi wa 10. Kila siku tunasikia matukio ya ajabu. Mwingine ametoka ameenda kwenye kazi zake, arudi nyumbani, wanasikia kapata ajali kafa. Mwingine yaani ameumwa, yuko hospitalini, amelazwa mpaka sasa hivi haelewi hata nini kinachoendelea. Lakini ile kwamba mimi na wewe tumepata neema na fadhili za Mungu, mtukuze Mungu, mwambie Mungu asante. Jambo la pili, twende mbele za Mungu kwa toba. Mwambie Mungu aturehemu, atusamee, atukubali tena. Mwambie Mungu tuhurumie, uturehemu na uturejeshe tena tuwe viumbe vipya mbele zako. Jambo la pili, tutamsihi Roho Mtakatifu awe nasi katika lango la mwezi huu wa 10 na mwezi wa 10 kwa ujumla, atuongoze, atufundishe, atushauri, maana yeye ndiye atufundishaye. Jambo la linalofuata, ipange siku yako, semesha mwezi. Tutapambana na mwezi leo, tunasemesha mwezi wa 10 kuanzia tarehe ya kwanza mpaka siku ya mwisho ya mwezi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanga, mpendwa mtu wa Mungu, mara zote wale ambao huwa wanahudhuria kwenye mikesha yetu au mara nyingi ambao huwa tunakutana kwenye semina mbalimbali, huwa wanaelewa, huwa nawaambia wakati huu mwezi unaenda kupambazuka, tunaenda kuingia kwenye mwezi mwingine, kuna wengine wamelala njia panda, kuna wengine wamelala kwa waganga wa kienyeji, kuna wengine yaani wamefanya vioja. Lengo nini? Kwa sababu wanajua kwenye ulimwengu wa roho ni nini kinaendelea. Wameendelea kufanya vitu vya ajabu. Ndio maana hata siku ya leo ukipita kwenye njia mbalimbali, huko njia panda, utakuta mayai, utakuta nazi, utakuta vitu vya ajabu, maji yamemwagwa. Kuna watu walikuwa wanafanya ibada zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu nikusii, na wewe unapoenda mbele za Mungu, omba, semesha mwezi wako. Ukinyamaza wenzako wameshaupanga. Kumbuka tuko kwenye mashindano. Nilisema mahali watu tulipo, iwe ni ofisini, tuko watu wa kambi mbili. Tuko ufalme wa nuru, tuko wa ufalme wa giza. Kwa hiyo kama kuna watu wa kambi mbili, kumbuka kila mtu anaenda mbele, anatangulia, anasema anaenda kufungua malango, kumbuka. Kwa hiyo na yeye anaenda kwa Mungu wake amfungulie malango. Unajikuta mko kwenye biashara, unashindwa, vitu vya kwako haviendi, bidhaa zako zinaharibika, wenzio unaona wanauza, unajiuliza mbona mimi mambo yangu yamekuwa hivi? Wao walikumbuka wakaupanga mwezi wao vizuri, wakatoa dhabihu kwa miungu yao. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu nikukumbushe, hakikisha unaomba kwa ajili ya mwezi wako, panga mwezi wako, sema yale unayotamani kuyaona, pangua, legeza viuno vya wafalme hivyo, mwambie Bwana sawazisha hapa, nenda ofisini, pita kila mahali. Pia mtu wa Mungu, wanaoenda kwenye miungu yao hawaendi tu na mikono, wanaenda na matamko yao na sadaka zao. Usiache kutoa sadaka kwa ajili ya mwezi huu wa 10. Kwenye lango la mwezi hakikisha unaachilia sadaka.
Wapendwa watu wa Mungu, siku zote huwa nawaambia Mungu hana shida na fedha yako. Mungu ana shida na moyo wako. Toa sadaka yako. Toa sadaka kwa Bwana. Usitoe sadaka ukiwa umemtazama mtu. Mama, nitoe mimi kwa mtumishi nimfaidishe. Ni wewe unapata hasara wala sio mtumishi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu sadaka ina faida kwako na si kwa mtumishi. Ili anayetoa kuliko anayepokea. Kwa hiyo hapo utaelewa kwamba ni nani anakuwa na faida zaidi. Pendwa mtu wa Mungu, nimesema hayo ili upate kujua. Unapoomba kwa ajili ya lango lako la mwezi, hakikisha unaachilia sadaka. Hakikisha unaachilia sadaka. Amen. Basi twende mbele za Mungu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunakuinua, tunakuazimisha, tunakutukuza, tunakusifu Mungu wa milele. Asante kwa fadhili zako, asante maana matendo yako ni makuu mno, yanatisha kama nini. Na Daudi alisema hata akiweza kwa kuyaandika hawezi kuyamaliza. Baba, tunaungana naye tukijua kwamba ni wewe peke yako mfalme mwema. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa upendo wako. Asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Umetukuka mfalme wa falme, umetukuka Baba yetu, umetukuka Mungu wa mbinguni, umetukuka. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Ninakushukuru kwa sababu unatutendea makuu na unatuwazia mawazo mema. Litukuzwe jina lako. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba. Wewe ni Mungu tulindaye, hakuna kama wewe, ninakuazimisha. Asante kwa kutulinda mwezi wa 9 wote, umetutetea, umetupigania, umetuzuilia mabaya na hatari zote, mfalme mkuu. Asante kwa ajili ya kutupa neema ya kuona mwezi mpya. Asante kwa kutulinda usiku kucha na kutuzuilia mabaya na hatari zote. Kwa kuwa sisi tunapolala tunalala kama wafu, lakini kwa neema yako umeruhusu pumzi yako iwemo tena ndani mwetu. Umetukirimia uzima na afya njema. Litukuzwe jina lako takatifu, maana katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Uhimidiwe, utukuzwe mfalme wa wafalme, Baba yetu wa mbinguni. Jina lako lihimidiwe, e Baba. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa sababu wewe umekuwa mwema. Uweza na mamlaka na nguvu na utiisho vyote ni vya kwako, e Baba. Asante Mungu mtakatifu, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda, unatutetea, unatupigania, umetuepusha mabaya, magumu mengi yaliyokuwa yameachiliwa, lakini mpiganaji wetu, mtetezi wetu, uzima wetu, afya yetu, chakula chetu, boma letu, wigo wetu, maficho yetu, tumaini letu, kimbilio letu, msaada wa karibu, umetuepusha nayo. Tunakushukuru e Baba, tunakutukuza, tunakuazimisha Mfalme. Ninakushukuru kwa ajili ya familia yangu. Asante kwa ajili ya utumishi huu. Asante kwa ajili ya wasikilizaji hawa. Asante kwa namna ya ajabu ambavyo Mungu umekuwa mwaminifu, unaendelea kututetea kila itwapo leo. Asante Baba kwa ajili ya waliofikiwa, waliookoka, waliopona, waliofunguliwa. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetenda. Ninalibariki jina lako e Baba. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Asante wewe uzima wetu, wokovu wetu, maficho yetu ni wewe. Ninakubariki mtakatifu Mungu wangu, mfalme wa wafalme. Ninaliinua jina lako, maana ndio jina pekee Baba ulilotupa. Ukasema katika jina hili sisi tunaokolewa. Mungu ninakutukuza, maana jina lako ni ngome imara. Umesema mwenye haki akilikimbilia na kuwa salama. Baba, tumekukimbilia wewe Mungu, tumeuona wema wako na tumeziona fadhili zako. Pokea sifa Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yako, nasi tu kazi yako. Ndio maana tunaendelea kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Tunasifu uumbaji wako, tunakusifu Mungu uliyeumba, uliyefanya vyote kwa makusudio yako. Litukuzwe jina lako takatifu, lihimidiwe jina lako pekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwokozi wetu, Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu Mungu wetu, asante kwa sababu umefanya, asante kwa kuwa umetenda, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wa haki. Heshima na utukufu na nguvu na adhama na uweza na ukuu, Vyote ni vya kwako e Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa mbinguni, mfalme wa amani, katika jina la Yesu pokea sifa kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya ulinzi wa watoto wetu, asante kwa ajili ya kazi zetu, asante kwa ajili ya biashara zetu, asante kwa ajili ya ndoa zetu, asante kwa ajili ya neema yako juu yetu. Asante Mungu kwa ajili ya kututetea kwa kila ambavyo Mungu umetenda, tunakushukuru. Baba wa rehema, Mungu wetu, mfalme wa amani, tunakuja mbele zako e Baba kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru kwa sababu umetupa neema ya kuja mbele zako. Nasi hatuji mbele zako kwa kutegemea haki yetu wenyewe. Tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Nakuja mbele zako na damu ya Yesu, maana hiyo damu ndiyo inayotupa uhalali wa kupaingia patakatifu pako. Mungu wa rehema, mfalme amani, Mungu mtakatifu, ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Ninaomba toba kwa ajili yangu, naomba toba kwa ajili ya familia yangu, naomba toba kwa ajili ya mume wangu na watoto wangu na watu wote wa nyumbani mwangu. Ninaomba rehema e Bwana. Baba, utusamee, tutakase, tuoshe, utuhurumie e Bwana, kwa hisopo ya damu yako tusafishe. Mungu wa rehema, mfalme amani, tunaomba utusamee, maana uovu wetu umetufarakanisha na wewe, kwa kuwa imeandikwa, sikio lako si zito wala mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Ninakusihi e Bwana Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, mfalme wa falme, Baba wa rehema, mtakatifu, Mungu wetu, kwa damu ya Yesu Kristo utuhurumie, utusamee, tutakase, tuoshe kwa damu yako ya thamani. Turehemu e Bwana, tusamee e Bwana, tusamee, tutakase, tuoshe kwa damu yako, maana imeandikwa, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, damu yako ikapite ikatuondolee dhambi, ikapite ikatusafishe, ikapite e Bwana. Natubu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza e Bwana, kwa ajili yake na nyumba yake na kila alicho nacho. Ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Ninatubu e Bwana kwa ajili ya kila uovu na uharibifu juu ya maisha yetu e Bwana. Baba, ukatusamee, maana umeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Mungu nakusihi kwa damu ya Yesu, takasa miili yetu, takasa roho zetu, takasa nafsi zetu e Bwana. Ondoa kila uharibifu kwa damu yako. Natubu kwa ajili ya vinywa vyetu mahali vinaponena vitu visivyofaa. Ninatubu kwa ajili ya masikio yaliposikia vitu ambavyo vilitutia unajisi katika mwili. Natubu kwa ajili ya macho yalipotazama mambo mabaya. Natubu kwa ajili ya mikono, natubu kwa ajili ya miguu. Mungu uliye hai, natubu ajili ya viungo vyetu. Mungu tuhurumie, takasa miili yetu, takasa nafsi zetu, takasa e Bwana tulipowaza mabaya. Baba uturehemu, tusamee, tutakase kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Umesema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu. Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tunaomba toba e Bwana, achilia neema mpya katikati yetu. Umesema tukitubu zinakuja nyakati mpya, ukaturejeshe e Bwana, ukaturejeshe kila ambacho dhambi na uovu na makosa yalichosababisha, yalichoondoa kwetu, kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, mfalme wa falme, Baba wa utukufu. Ninakusihi katika jina la Yesu, turehemu, utusamee Baba, ututakase mfalme wa amani, ututakase Bwana Yesu, ututakase kwa damu yako, utuoshe e Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba yetu, maana umetuahidia neema na rehema pale tunapotubu katika jina la Yesu. Asante kwa rehema zako, asante kwa kutuhurumia, asante kwa kutupa kibali tena mbele zako, asante kwa kutukubali kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa rehema, mfalme wa amani, nakushukuru kwa wema wako na kuja mbele zako e Bwana. Umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tunakutaka Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Bwana, karibu na nguvu zako, karibu na hekima yako, karibu na maarifa yako, karibu na utiisho wako, karibu Roho Mtakatifu. Ramakoria mandere bosaya, ramasheketora mandira makoria, ramakandara makori, riko ropo shanda ramasia. Karibu Roho wa Bwana, tusaidie, tuwezesha, tuwezi jambo lolote.
Lolote bila wewe. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu na nguvu zako na hekima yako na maarifa yako. Na kuhitaji rimandi likora mandare rimomosha ntara makoria ramandara makoria kwa damu ya mwana kondoo. Na kushukuru Roho Mtakatifu, wewe uliye msaada wetu. Tunakukaribisha Roho Bwana katika lango la mwezi, tunakukaribisha Roho Mtakatifu katika lango la siku, lango la mwezi huu wa 10. Karibu Roho Bwana uwe nasi, karibu tufundishe, karibu tuelekeze, karibu tuonyeshe njia itakayotuendea. Ona jicho lako likitutazama, maana imeandikwa unatufundisha, unatushauri, unatuonyesha njia tutakayoiendea na jicho lako likitutazama. Na ukasema tusiwe kama manyumbu yasiyo na akili. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu tuelekeze njia zako, karibu uende nasi, karibu sawazisha njia zetu. Achilia neema ya kuomba, achilia neema ya kuomba, achilia neema ya kuomba juu yetu, maana umesema nyakati za mwisho utaimwagia nyumba ya Daudi roho wa neema na kuomba. Achilia roho wa neema na kuomba juu yetu, achilia hiyo neema ya kuomba juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwaminifu, Mungu wetu, katika jina la Yesu ndipo nasimama mbele zako e Bwana, kwa damu ya Yesu ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imesema ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Karamasheketere mandorobokoria, ninatoka katika huu mwili wa damu na nyama, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, juu ya mlango la mwezi huu wa 10, juu ya lango la siku hii e Bwana ya Jumanne. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mfalme amani, ninakwenda na pangua na haribu kabisa chochote ambacho kimeachiliwa, chochote ambacho kimepangwa, chochote ambacho kimepandwa katika mwezi huu wa 10, katika lango la siku hii ya leo. Maana nasema walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninabatilisha kila kilichopandwa, napangua kila kilichonenwa, kilichoachiliwa, kilichonuizwa, ninakiharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga agenda na mashauri yao kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme amani, ninatengua na kuharibu kabisa kila kusudio la uovu, kila kusudio la shetani juu yetu na mawakala wake na watenda kazi wake. Kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu mipango yao, chochote ambacho kimeachiliwa, chochote kilichokusudiwa, chochote kilichoamliwa kwa ajili ya lango la mwezi wa 10, kwa ajili ya lango la siku ya Jumanne. Baba, katika jina la Yesu ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, na vuruga ratiba zao, na vuruga mikakati yao juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya afya zetu, kwa damu ya Yesu, juu ya utumishi wetu, ninapangua kabisa, ninaharibu kila mipango, chochote ambacho kimekusudiwa ninakiharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga mikakati yao, ninaharibu kabisa uharibifu na mauti husema tumesikia habari zao kwa masikio yetu wenyewe, kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichosikika, roho ya uharibifu tunaipangua kabisa, na ndoa hiyo mauti mahali ilikopita, mahali ilikokaa, kwa damu ya mwana kondoo na vuruga ratiba zake, na haribu njia zao, na haribu makusudio yao katika jina la Yesu. Kile walichokikusudia, kile walichokipanga na kipangua kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichopangwa kwenye mwezi huu wa 10, kilichopangwa kwenye mwezi huu wa 10, kwenye mwezi huu wa 10, kwenye malango lake, kwenye siku ya leo, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliye hai, mfalme amani, ninapita kwenye lango la mwezi, ninapita kwenye kuta zake, ninapita kwa damu ya mwana kondoo, ninaharibu chochote ambacho kimeamuliwa, maana imeandikwa malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana, ili mataifa yapate kutuletea utajiri wakiongozwa na wafalme wao pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema kwamba wewe unavilegeza viuno vya wafalme. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, chochote ambacho kuzimu imekipanga, ambacho imekikusudia kitupate ndani ya mwezi wa 10, kitupate ndani ya siku hii, ninakiharibu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hizo madhabahu zao, kwenye hivyo vilinge vyao, kwenye hizo miungu yao walikotoa na sadaka, na hizo ibada walizofanya, na machezo waliocheza, na manuizo walionuiza, na matamko walioyatamka, kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu Kristo, ninaondoa chochote walichokikusudia, chochote walichokitamka, maana imeandikwa, nitawaletea mabaya bila shaka na Itajulikana ni neno la nani litakapotawala pale. Ishara ndiyo hii, mtajua ni neno la nani pale mabaya yatakapoanza kuwapata. Oria mandara makoria, hayo mabaya, hayo mabaya, hayo mabaya waliotukusudia, waliotupangia, walioyaelekeza, na yafuta na yaharibu, na watoa watoto wetu kwenye hiyo mitego, kwenye hayo matanzi, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtego uliotegwa, kila nuizo lililonuizwa, kila kiapo kilicho hapwa, kwa damu ya mwana kondoo, hilo agano waliloagana na kuzimu, kwa damu ya mwana kondoo juu ya maisha yetu, nabatilisha juu ya watoto wetu, nabatilisha juu ya kazi zetu, ndoa zetu, biashara zetu, utumishi wetu, kwa damu ya Yesu juu ya familia zetu, ninaharibu kabisa. E Bwana Baba, uwe pamoja na sisi. Mungu mtakatifu, uturehemu na uturejeshe, ututoe katika mikono yao, ututoe katika mikono yao, ututoe katika mashauri yao, ututoe katika makusudio yao, kwa damu ya mwana kondoo, kwa kuwa imeandikwa, semeni neno nalo halitakuwa, fanyeni shauri nalo linabatilika. Kwa damu ya mwana kondoo, kila shauri la uovu linabatilika kwa damu ya Yesu, linabatilika kwa damu ya Yesu, linabatilika kwa damu ya Yesu. Ninabatilisha shauri lolote lililokusudiwa kwa damu ya Yesu. Viapo vyao, miungu yao inaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo madhabahu zinabomolewa. Tunatoa kila kilicho cha kwetu, kila walichokielekeza kwetu tunarudisha kwao, maana imeandikwa, pandacho mtu ndicho avunacho. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, chochote walichotupandia, mabaya waliotukusudia, tunayageuza yakarudi kwao katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme amani, ndani ya huu mwezi wa 10 tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu katika lango la mwezi, katika lango la siku. Tunakamata kila Jumatatu ya mwezi wa 10, tunaachilia damu ya Yesu, tunakomboa hiyo siku, masaa yake na dakika zake. Tunakamata Jumanne ya mwezi wa 10, tunaachilia damu ya Yesu asubuhi, mchana na jioni na usiku wake, kwa damu ya mwana kondoo. Nakamata kila Jumatano ya mwezi wa 10 kwenye ulimwengu wa roho, na achilia damu ya Yesu Kristo, nikiharibu kila uovu na makusudio yake, ibada zao zinaharibiwa. Na kamata kila Alhamisi, kwenye ulimwengu wa roho, kila Alhamisi ya mwezi wa 10 na pangua njama zao, agenda zao zinaharibiwa, makusudio yao yanaharibiwa. Ninakamata asubuhi, mchana na jioni Alhamisi ya kila Alhamisi ya mwezi wa 10 kwa damu ya mwana kondoo, na ikomboa na achilia damu ya Yesu. Uharibifu na mauti hautatajwa juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Ninakamata kila Ijumaa ya mwezi wa 10, ninaachilia damu ya Yesu wenye malango ya siku yake. Hiyo siku ya Ijumaa, sikia, uharibifu hautapita juu yako. Ibada zote zitakazofanyika katika miungu migeni hazitatupata sisi, madhara yatakayopangwa hayatatupata sisi na uzao wetu na kila tulicho nacho. Ninakukomboa Ijumaa ya kila mwezi wa 10 ya mwezi wa 10 kwa damu ya mwana kondoo. Ninakamata Jumamosi ya mwezi wa 10, kila Jumamosi ya mwezi wa 10 ninaikamata kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu juu yako, napangua uharibifu na mauti juu yako, ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakamata Jumapili, kila Jumapili ya mwezi wa 10 ninaiachilia damu ya Yesu Kristo, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo, nikipangua kila mipango mibovu, kila uharibifu na mauti, agenda za siri zitakazopangwa kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu kabisa katika jina la Yesu. Ninakomboa wiki nzima, kila wiki ndani ya mwezi wa 10, wiki kwa wiki, saa kwa saa, siku kwa siku, ninaachilia damu ya Yesu. Ninakamata machweo yake, ninakamata mapambazuko yake, ninakamata masaa yake. Majira ya asubuhi napita na damu ya Yesu, kwenye majira ya mchana, kwenye majira ya alasiri, kwenye majira ya jioni, kwenye majira ya usiku, ninaukamata mwezi na siku zake na wiki zake, ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Chochote ambao wamekaa kwenye madhabahu zao, waliosimama njia panda, walichotamkia, nabatilisha na geuza. Mwezi wa 10, sikia maneno ya vinywa vyetu nasi tunanena. Utatembea sawasawa na kile Mungu ameamuru ndani ya mwezi wa 10. Hautafisha, hautaachilia mauti, mabaya yatapita juu yako. Mwezi wa 10, sikia maneno ya vinywa vyetu. Tunanena ya kwamba hakuna msiba katika mwezi wa 10, hakuna hasara, hakuna ajali, hakuna magonjwa, hakuna uharibifu ndani ya mwezi wa 10. Sikia, tunakataa mateso, tunakataa matanga katika nyumba zetu. Hakuna misiba ndani ya mwezi wa 10. Tunapinga na kuharibu kabisa.
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, mfalme amani, ndani ya mwezi wa 10 sikia, ukatutoe katika wavu uliotegwa kwa siri. Mwezi wa 10, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu amekuweka ili uwe pamoja na sisi kila siku yako, kila saa yake, kila dakika zake. Utakuwa upande wetu, utakuwa upande wetu, utakuwa upande wetu, utatupigania. Chochote ambacho kitaachiliwa kwako kinyume na Mungu aliye hai juu yetu, unakikataa, ukakikatae, ukakikatae, ukakikatae kwa jina la Yesu. Ukakikatae asubuhi, ukakikatae mchana, ukakikatae jioni, ukakikatae usiku, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme amani, Baba mwaminifu, mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema na mwezi wa 10, mwezi wa 10, sikia, wewe ni mtumishi wa Mungu, utatumika pamoja na sisi. Hakuna mauti, hakuna majanga, hakuna ajali, hakuna hasara, hakuna uharibifu. Tunavipangua vyote kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, ndani ya mwezi wa 10 Bwana ukaturejeshe majira yetu, kila majira yetu yaliyokamatwa, yaliyoibiwa, yaliyozuiliwa, ndani ya mwezi wa 10 ukaturejeshe, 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 ukaturejeshe katika jina la Yesu, ukaturejeshe kwa damu ya Yesu, ukaturejeshe katika jina la Yesu. Kila kilichokamatwa ndani ya mwezi wa 10 Baba ukaturejeshe katika jina la Yesu, ukaturejeshe muda wetu, ukaturejeshe muda wetu, ukaturejeshe muda wetu na Mungu, ukarejeshe fursa za kiungu juu yetu, kila fursa za kiungu juu yetu zilizoibiwa, zilizokamatwa, Baba ukaturejeshe ndani ya mwezi wa 10. Baba, nafasi zetu zilizoibiwa, walizokalia wengine kwa kujua au kutokujua, mahali tulipokosea, nafasi zetu zikaondolewa, au kwa ila na kwa ubaya. Baba, nasimama na damu ya Yesu nikisema katika lango la mwezi wa 10 ukaturejeshe nafasi zetu katika jina la Yesu, ukatutengenezee tena kwa upya, tutengenezee tena majira mapya, tutengenezee nafasi nyingine e Bwana, tutengenezee nafasi nyingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana mtakatifu mfalme, ukatuzidishe katika nchi hii, ukatuzidishe e Bwana, tupate kuzidi, ukatuzidishe nasi tukapate kuzidi katika nchi, katika jina la Yesu, juu ya kile tunachokifanya, wanaofanya biashara ambao ni wafanyakazi, watumishi wa Mungu, Baba ukawazidishe. Fanya Mungu ukatusaidie ndani ya mwezi wa 10 e Bwana, ukatuzidishe, ukatuzidishe katika hii nchi, ukatuzidishe zidi ya kila ambacho Bwana umewekeza ndani yetu, kikapate kibali, kikatambulike, kikajulikane, biashara zetu zikastawi, zikaongezeke, maana umesema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kwa damu ya mwana kondoo tunaenea, tunastawi, tunapanuka mipaka yetu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme amani, ukatufungulie milango, ukatufungulie milango, ukatufungulie milango kwa jina la Yesu. Umesema milango yetu itakuwa wazi kwa damu ya mwana kondoo, haitafungwa usiku wala mchana. Naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye malango yetu yaliyofungwa, kwa kuwa imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Chochote kilichokaa hapo kilichosababisha malango yetu yakafungwa, naachilia damu ya Yesu Kristo ikapite. Na mwaga damu ya Yesu kwenye kila mlango ulioshikiliwa, uliofungwa na yeyote aliyekaa kwenye huo mlango, maana anasema waketio langoni unisema, na maneno yaliyotamkwa kwenye milango yetu, kwenye lango la biashara, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la afya, kwenye lango la utumishi, kwenye lango la kazi, kwa damu ya Yesu, kwenye lango la elimu, chochote kilichokaa hapo walichokitamka kwenye lango, na mwaga damu ya Yesu kuondoa kwa jina la Yesu Kristo mfalme amani. Bwana ukatufungulie milango, ukapate kuenea katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ukatutimizie mambo yetu, ukatutimizie mambo yetu. Kuna vitu tumefanya muda mrefu e Bwana havijakamilika, tunakusihi ndani ya mwezi wa 10 ukatutimizie, ukatutimizie, ukatutimizie haja zetu. Oh, mahali njia zimefungwa ukafungue tena, ukafungue tena, ukafungue tena, ukaturejeshe nafasi, ukatupe fursa tena katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ukatuinue Bwana. Wewe ni Bwana muinua kichwa chetu. Daudi anasema wewe ni Bwana muinua kichwa changu, sawa sawa na Zaburi ya 3 mstari wa 3. Wao Mungu ukatuinue kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa roho ya kuonewa, tunakataa roho ya maonezi, magonjwa, uharibifu, mauti. Tunakataa kabisa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya mwana kondoo roho za kuonewa. Tunapangua kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu roho za kuonewa. Mungu tunazipangua. Tunaomba e Bwana ukatuinue, maana wewe ndio muinua vichwa Vyetu kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa roho ya kucheleweshwa, tunakataa roho ya kuzuiliwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu imeandikwa, utapita kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana, na watu wataliogopa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo, kila zuio lolote kwenye ulimwengu wa roho tunalipangua, tunaliondoa ndani ya mwezi wa 10. Uzio wote, ukuta tuliojengewa unabomolewa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na pasua na kuangusha hizo kuta. Mavazi tuliovishwa machafu yaliyoondoa sifa njema juu yetu tunayavua kwenye ulimwengu wa roho. Kila kifuniko kilichofunika hatima zetu, kilichofunika fahamu zetu, kilichofunika fahamu za watoto, kilichofunika huduma, kilichofunika biashara, kilichofunika kazi, tunapasua kila vifuniko kwenye ulimwengu wa roho. Hayo mavazi machafu yaliyobadilisha muonekano wetu, yaliyobadilisha sifa zetu, kwa damu ya mwana kondoo tunayavua kwenye ulimwengu wa roho, tunayavua kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya kusaulika, tunang'oa hiyo roho iliyoachiliwa juu yetu, hiyo roho ya kusaulika kama watu waliokufa zamani. Kwa damu ya Yesu Kristo tunapangua. E Bwana, katika jina la Yesu tunakataa, tunakataa hiyo mauti, inaondolewa juu yetu, inaondolewa hiyo juu yetu kwa jina la Yesu. Majira yetu yanarejeshwa, majira yetu yanarejeshwa, maana imeandikwa, wewe ni Bwana unayeturejeshea miaka yetu iliyoliwa na nzige na tunutu na parare. Mungu katurejeshee kila kilicho cha kwetu ambacho Mungu mtakatifu Baba kimeachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichoshikiliwa tunakiondoa kwenye mikono yao, kwenye mikono yao, kwenye mikono yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, takatifu Baba wa mbinguni, tunakataa fursa zetu hazitapotea ndani ya mwezi wa 10. Fursa zetu hazitapotea, fursa zetu hazitapotea katika jina la Yesu. Hiyo mitego iliyotegwa kwa siri unatunasua, unatutoa, unatutoa kwenye hizo nyavu, unatutoa kwenye matanzi yao, mitego yao, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Ninapangua kila mashauri ya watesi kwa jina la Yesu, juu ya huduma zetu, juu ya kazi zetu, juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, juu ya biashara zetu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Baba, ukatuponye na maadui wanaotufuatilia kwa siri, wanaotuwinda kwa siri, wanaotafuta kujua habari zetu. Baba, ukatuokoe nao kwa jina la Yesu Kristo. Vikao vyao ukachafue usemi wao, ukachafue usemi wao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. E Bwana, ukaniangazie, tuangazie e Bwana, tuangazie watumishi wako, tuangazie watumishi wako kwa nuru ya uso wako mwezi wa 10. Tuangazie e Bwana, tuangazie sawa sawa na Zaburi ya 31. Mungu uliye hai, tuangazie, tuangazie watumishi wako kwa nuru ya uso wako mwezi huu. Tuangazie e Bwana, tuangazie rika masha toramando. Omba mtu wa Mungu, mwambie Bwana akuangazie nuru ya uso wako, nuru ya uso wake na kukufadhili. Tukafadhiliwe na Bwana, akatupe amani kwenye nyumba zetu, kwenye kazi zetu, akatuangazie. Roho Mtakatifu atusaidie, akatuangazie kila mahali tutakapokuwa, akaangaze e Bwana, akatuangazie e Bwana, ukatusaidie tusiaibike ndani ya mwezi wa 10, tusiaibike, tusiaibike, ukatuondolea aibu na fedhea katika malango yetu, katika nyumba zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu. Baba, ukatuondolea aibu, ukatuondolea aibu kwa jina la Yesu. Tusaidie Bwana, tusifedheheke, tusaidie tusiaibike e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa umesema waaibike wao wasio haki, washukie kuzimu kwa jina la Yesu. Wao wanaotuwinda waaibike wao, wanaotutamkia mabaya wapate wao kwa damu ya mwana kondoo. Na midomo yao e Bwana inayonena uongo, inayotunenea uongo, inayotunenea mabaya, umesema ikawe bubu kwa jina la Yesu. Utuokoe na mashindano ya ndimi zao, ukatuokoe na mashindano ya ndimi zao, ukatuokoe na mashindano ya ndimi zao katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukatuokoe na mashindano ya ndimi zao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa rehema, mfalme rima kosha noromokoria rama sikiri mandoromokoria rama shandoromokoria. Baba, wanaofuatilia mafanikio yetu, wanaofuatilia hatua zetu kwa ubaya, e Bwana ukawapige upofu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu naomba e Bwana ukanifunulie, ukanifunulie, ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo, ukatukutanishe na watu sahihi, ukatupe watu sahihi e Bwana wa kutumika nao, watupe watu sahihi kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu. Yeyote ambaye anajiingiza kwenye maisha yetu ana maelekezo kutoka kuzimu, kwa damu ya Yesu ukatutenge nao mwezi huu, ukatutenge nao mwezi wa oh, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa watu waliokaa kwenye malango e Bwana na maneno yaliyoachiliwa Kwenye lango langu. Baba, hayo maneno yaliyotamkwa na waliokaa hapo tunawaondoa kwa jina la Yesu. Na haribu kila mabaya yaliyoachiliwa na adui juu ya maisha yetu mwezi huu, na haribu kwa jina la Yesu. Waliokaa njia panda, waliokaa kwenye viringe vyao, maneno walioyaachilia kwa damu ya mwana kondoo, hayo mabaya walioyakusudia kwa damu ya Yesu Kristo, sawa sawa na Zaburi ya 91 mstari wa 10 umesema mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitatukaribia. Ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Hakuna mabaya yatakayotokea kwetu, hakuna mabaya yatakayotupata kwa damu ya mwana kondoo. Na pangua ndani ya mwezi wa 10 mabaya yatatokea katika jina la Yesu. Tunakusihi Bwana ukatuzidishie rehema, e Mungu, na kibali, ukatuzidishie kibali, ukatuzidishie rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, mfalme amani, ukatuzidishie rehema na kibali chako, ukatupe nafasi nyingine tena, mabaya yasitupate katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo na pangua kila maombolezo na matanga kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, kwa damu ya mwana kondoo. Na pangua kwenye ulimwengu wa roho maombolezo, misiba, matanga, ajali, na pangua kabisa, havitatokea katika nyumba zetu. Chochote walichokielekeza tunakipangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kila kilichozikwa ninakifukua mwezi huu, kinafukuliwa na kuwa hai tena, kinafukuliwa kwa damu ya Yesu. Vipawa vinafukuliwa, ndoa zinakuwa na amani. Chochote kilichozikwa na mahali walikotuzika, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunaachilia damu ya Yesu, vinafufuliwa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo vinafufuliwa, vinafufuliwa. Mwezi wa 10, sikia, chochote cha kwetu kinakuwa hai mwezi huu, kinakuwa hai. Mwanzo mpya, majira mapya kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya, majira mapya kwa jina la Yesu Kristo. Nazifungua mbingu zetu, nafungua mbingu zangu, mbingu zilizo juu ya vichwa vyetu, zilizo juu ya nyumba zetu, zilizo juu ya mahali pa kazi. Nafungua hizo mbingu, nafungua hizo mbingu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana ukatufadhili na kutupa kibali mwezi huu, ukatupe kibali mwezi huu. Imeandikwa, Bwana atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Mbingu zetu umesema hatutakopa bali tutakopesha kwa damu ya Yesu. Umesema unainyeshesha mvua ya nchi yetu kwa wakati, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 28:12. Kwa damu ya mwana kondoo mbingu zetu zinafunguka, mbingu zetu zinafunguka. Naondoa giza kwenye mbingu zetu, naondoa ukiwa, naondoa utupu, naondoa ukame, naondoa ukavu kwenye mbingu zetu. Naachilia ubichi, naachilia umande, naachilia unyevunyevu. Mvua za baraka zinanyesha, mbingu zetu zinaachiliwa kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, mnazijua amri zilizoamriwa na mbingu. Chochote ambacho mbingu zimekusudia mwezi wa 10 hakitazuiliwa juu yetu, juu ya kazi zetu, juu ya utumishi wetu, juu ya watoto wetu, ndoa zetu, biashara zetu, nyumba zetu, kwa damu ya mwana kondoo mbingu zetu zinakuwa wazi kwa jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, ukawe pamoja nasi mwezi huu, ukawe pamoja nasi e Bwana, ukawe pamoja nasi mtakatifu, katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya kuzaa na kuongezeka mwezi huu. Umesema unakwenda mbele yetu na kupasawazisha mahali palipo paruza. Baba, nenda mbele yetu e Bwana mwezi huu, nenda kila wiki, kila siku, kila saa, nenda mbele yetu. Ondoa kila uzito, ondoa kila ugumu, pita kwenye nyumba zetu, pita kwenye ndoa, pita kwenye biashara, pita kwenye afya, pita kwenye uchumi. Baba, pita kwa jina la Yesu, upite uende mbele yetu, ukatufadhili, ukatupe kibali, nuru ya uso wako ikatuangazie mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema ya kuzaa na kuongezeka, tunaomba neema ya kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Kila zuio lolote kwenye ulimwengu wa roho linalozuia baraka kwa jina la Yesu Kristo naliondoa. Kanda rimo koria mandara makoria katika jina la Yesu. Kila kinachozuia mema yangu kinaondolewa mwezi huu, kinaondolewa kwa damu ya Yesu, kinaondolewa, kinaondolewa. Kinachozuia mema ya mama yule, baba yule, kinaondolewa kwa jina la Yesu. Kinachozuia wateja katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, ukatukumbuke tena, ukatukumbuke mwezi huu, ukatukumbuke e Bwana, ukatufadhili, ukatupe amani yako kandora mashandoro bokoria katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu umesema unalegeza viuno vya wafalme, vinalegezwa kwa damu ya Yesu, vinalegezwa. Ninakusihi Bwana wa majeshi, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uwe nasi e Bwana. Tunakabidhi mwezi huu mikononi mwako. Ndani ya siku hii e Bwana, tunakabidhi wasafiri, tunakabidhi wagonjwa, tunakabidhi watoto wetu mashuleni, tunakabidhi kila Kitu mikononi mwako. Tunaomba neema yako Roho Mtakatifu uwe nasi e Bwana, usitupite, usituache Roho Mtakatifu, nenda nasi e Bwana, ponya wagonjwa walioko mahospitalini Baba, saidia, waokoe, watetee kwa damu ya mwana kondoo. Na kusie Bwana, usitupite, achilia amani katika taifa letu, achilia amani kwenye nyumba zetu, tuokoe ulinzi katika mitaa tunayoishi, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu. Mungu aliye hai, ukatuokoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunajidhabihu kwako, tunakusii, usitupite, usitupungukie. Neema yako ikae juu yetu, neema yako iwe pamoja nasi. Tunaweka wakfu mwezi huu wa 10 mikononi mwako, tuzingire kwa wigo wako kila upande, mabaya yatatupata, tunaenea kila upande, tunastawi, tunaongezeka, tunafunguliwa, tunakuwa na mema kwa damu ya Yesu Kristo. Tutamiliki, tunatawala, tunazidishwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na mamlaka na utukufu na nguvu Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu unatupenda. Heshima na nguvu na mamlaka ni vya kwako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu hutatupungukia na wala hutatuacha. Wagonjwa wanaponywa, wasafiri wanakuwa salama, hakuna damu zitakazomwagwa mwezi huu. Tunafunga hayo malango kwa damu ya Yesu Kristo. Na kusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uende nasi kila mahali tutakapokuwa, ukatuzidishe na kutuongeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila vilivyofichwa ukaviweke wazi, ukatupe hazina za siri za gizani ndani ya mwezi huu, tukamiliki, tukatawale, malango yetu yakawe wazi, nafungulia malango ya mema, neema yako ikatufunike, tukawe washindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu unatupenda. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako, katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen. Mpendwa wangu na rafiki yangu, nakutakia amani ya Kristo ndani ya mwezi huu mpya. Mungu wa mbinguni akutendee mema, aende mbele yako, akusawazishie, akufundishe. Roho Mtakatifu akuelekeze njia utakayoiendea. Usinaswe katika matanzi yao na mitego yao isikutege, bali wao walioichimba na mashimo na mitego ikawapate wao, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kuamini kwamba mwezi huu wa 10 tutakuwa salama, tutaenea, tutastawi, tutabarikiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Ulikuwa nami mtendakazi katika shamba la Kristo, Lydia Kagisa. Nikutakie siku njema na mwezi mpya wa baraka. Namba yetu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Usiache kutoa sadaka yako katika lango la mwezi, na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Amen.